Kuna hili hapa sakata la mjamzito kupoteza maisha na watumishi sita wamesimamishwa kazi. Hii ni kutokea huko Kahama kufuatia tukio lililotokea Disemba 28, 2023 katika hospitali ya manispaa ya Kahama linalohusisha kupoteza maisha kwa mama mjamzito baada ya kushindwa kupata huduma ya kujifungua pindi alipofika hospitalini hapo. Akizungumza na watumishi wa idara ya afya wilayani Kahama, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme amemwagiza katibu tawala wa mkoani humo kuwabadilishia vituo vya kazi mganga mkuu wa wilaya Dr. Josephat Shani pamoja na mganga mfawizi wa hospitali ya manispaa ya Kahama Dr. Deo Nyaga kufuatia uzembe uliopelekea kupoteza maisha. Hatua hiyo ni mara baada ya RC Mndeme kupokea taarifa ya awali ya uchunguzi wa tukio hilo iliyofanywa na kamati ya uchunguzi kubaini uzembe uliopelekea kifo uliofanywa na watumishi sita siku ya tukio hilo. Kwa hiyo watumishi sita wamesimamishwa kazi, lakini pia waganga wawili wamebadilishiwa vituo kwa maana ya mganga mfawizi, lakini pia na mganga mkuu wa hospitali hiyo ya wilaya ya Kahama wamehamishwa kazi. Huyu anasema watumishi wanalaumiwa bure, pelekeni mswada bungeni kwamba wajawazito kutibiwa bure, hili mnawaonea bure hawa wauguzi. Huyu anasema hawaoni hata aibu kusema wabadilishiwe vituo, kwani kubadilishiwa vituo ndio adhabu? Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema walitakiwa kupigwa mihuri miekundu leseni zao, mtu amepoteza roho, tabia ni ngozi, hawawezi kubadilika hao. Mwenyezi Mungu awalipe stahiki yao, ni mtihani mzito sana. Lakini pia wanasema watumishi saa zingine wanaonewa tu kwa sababu za kisiasa. Mfano huyo mjamzito kwa umri wake alikuwa mtoto mdogo kiasi kisichoshauriwa na wataalamu wa afya. Huyu anasema tumepitia haya maumivu, tumepoteza mtoto kwa uzembe wao na kiburi, nikikumbuka, ila alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupitisha. Poleni sana wafiwa, inaumiza sana. Yeye amesema hivyo. Huyu anasema baada ya kufukuza unahamisha kweli? Ameuliza hivyo. Huyu anasema kuhamisha kwamba wakaue wengine huko, sio hivi. Huyu Mungu aoni hawa watu wanaotesa raia kwa kibali cha madaraka yao. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema manesi wenyewe wana division 4 wakaona wasomee unesi, nini kinafata? Huyu anasema waende, sio kusimamishwa kazi tu, pumbavu zao. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema kesi ya mauaji mtu anahamishwa kituo tu. Huyu anasema ndio nini sasa hiki kuhamishwa kazi, kwa hiyo wakafanye hayo sehemu nyingine tena. Haya mambo ndiyo JPM alikuwa hayataki. Huyu anasema du, binadamu au vipi bwana? So moja kati ya story ambayo imechukua hisia za wengi, wengi wakisema kwa nini hawa madaktari wanahamishwa, kwa nini wasingepigwa mihuri mekundu? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.